So yes, ladies and gentlemen, I need to put something clear hapa. Nataka kuweka kitu fulani clear, very clear, so ikuwe clear kwa kila mtu. I'm very much sure 90% of those people who have traveled to Gulf countries wote wamekuja huku na shida zao, wote wamekuja huku na haki yao, yani wamekuja huku ili wa target yao ifikie. Kuna kile kitu ambacho wewe umekufanya mpaka ukaweza fanya nini kama kusafiri. So here tunaongea tu ule ukweli, tusifichane, let's be realistic to each and everyone, yani tuongee tu ule ukweli, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao kuna ile kiburi ya kusema ya kwamba mimi nimekuja huku na I just care of myself, mimi sina family, ninayotaka pesa zangu, sijui mambo mengi sana, ili uonekane na mwenzako ya kwamba wewe uko fit kwenye huko ama wewe ni mtu hauna matatizo yote. I'm very much sure 100% ya kwamba kama ungekuwa hauna lolote ambalo lingekufanya mpaka ukapanda ndege ukasafiri, basi sidhani kama ungeendelea kuteseka na mateso ya Waarabu, kwa sababu there's no happiness here. Of course kweli hao watu wako na pesa, wako na kila kitu, whatever they have, everything, all the properties wako nazo, zile expensive ambazo mtu anafaa kuwa nazo kwa hii dunia, lakini sasa ile happiness ambayo iko hapa total zero. Tusidanganyane, ile happiness ambayo iko kule kwetu East Africa, naongelea kuhusu Afrika nzima, it's more realistic, inaelezeka kuliko hii hapa. People here are not enjoying anything. Hebu angalia ile jua ambayo iko nje wewe sahii, just unaweza uka imagine ukiwa mtaani sahii unaweza ukatoka nje uka have fun ukazunguka kwa tunakojisikia na kusiwe na shida yote ile, unaenjoy kila mtu yule, yani marika yoyote yale unajumuika na kila sex side, yani wewe uko sawa kabisa. But hapa huwezi tembea na watu ambao si rika lako, jua nje likipiga huwezi zunguka. Kuna places fulani ambao uko huwezi fika mno, ukifika unaonekana wewe hufai kuwa hapo. Kuna mahali fulani ambako lazima ukuwe na vibali ndio ufike, eh? Kuna some places ambazo hizo ni private peke yake za wenye nchi peke yake, wewe haufai kuingia ama hufai hata kunusa hata harufu yake. Ushaona, there are some hotels ambazo lazima ukuwe na vibali ambavyo vinakuonyesha kwamba unaruhusiwa kwenda kwa hizo hotels. So kuna vitu vingi sana ambavyo hapa huruhusiwi, so there's no that full enjoyment ambayo sisi kama sisi wa Afrika ambao tunaishi kwa hizi nchi tuna have hiyo enjoyment. So mi nashangaa na watu ambao kila wakati utasikia tano tena. There's this swing goes of that tano tena, tano tena, tano tena, tano tena. Fine, okay, fine, maybe kuna kitu ambacho kinakufaidisha, ndio maana una kila wakati wewe ni mtu wa tano tena, tano tena, in a way that hata mwajiri wako mwenye amekuajiri anakwambia, "Bana, contract imeisha sasa, you can go home and visit your family," lakini unamwambia, "No, I will add." Fine, poa, uta add more contract ili ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi, but sasa just get to know that umeacha watu nyumbani, kwa sababu 100% niko na hakika ya kwamba wenye wamesafiri, asilimia 90 ya wanawake ambao wamesafiri kutoka nchi zetu za Afrika wamekuja hapa, most of them they have their families back home, either kuna mtoto ama hana mtoto lakini ameolewa akaachwa, ama aliolewa akaachwa bwana akafariki, ama aliolewa akaachwa nyumbani kwa wazazi wake, ndo akaamua afadhali afanye nini, asafiri. Asilimia kubwa sana ni sisi. Wale ambao walitoka shule direct na kuamua kusafiri, maybe it's 10% or 15% tuseme, out of all those people who are in Gulf countries, especially ladies. Naongelea kuhusu ladies. So unaona mtu kama huyo pia anakuja anasimama anasema tano tena. Sasa una imagine huyo mtu future yake iko wapi? Of course yes, umetafuta pesa, una pesa zote, each and every time unasema mi sitaki kuolewa mpaka nikuwe na pesa. I need to have my own money so that I can create my own family with my own money. Fine. Lakini sasa jiangalie, utakuwa na miaka mingapi? Una mwaka mgapi sahii mpaka ufikishe hiyo time utake kuja kuolewa, utakuwa na miaka mingapi? Ndio pale mnakuja mnasema mmerogwa, mnakuja mnasema sijui nini watu fulani hawapendi, ndio maana you don't get married. Lakini wewe mwenyewe ndio umejipotezea na kutafuta hizo hela zako, kwa sababu hela utatafuta hata siku ukiolewa, pesa utatafuta at any time ile. And guys, I'm sorry kama naingilia maisha ya mtu, but realistic is that ya kwamba tunachanuana, tuambiane tu ukweli, tukatazane maovu. That's what is hiyo ndio kitu tunaongelea kila siku. Tunaongea vile vitu ambavyo ni vya ukweli, vile vitu ambavyo hata wewe ukiketi siku moja utaongea, utajua kweli this thing is realistic, anaongea ukweli. Kwa sababu I met this person, alikuwa ananiambia yeye alifanya kazi for 6 good years before kwenda nyumbani. Mwanamke anafanya kazi ndani ya nyumba kwa miaka 6 before kwenda nyumbani, 6 consecutive years, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita huko nyumbani, na umeacha mme Kenya. Kenya umeacha mme, umekuja huku umefanya kazi miaka 6 bila kwenda nyumbani. Watarajia yule mke wako atafanya nini? Au watarajia yule mme wako atafanya nini? I sorry. For serious, tuongee tu ile ukweli, tuongee tu ukweli. I'm a man, I understand whatever is going on through us.
Naelewa kile kitu ambacho kinatupitisha kama sisi wanaume. Unapeza mke wako unamwacha kwa miaka ngapi? 5 plus 1. Hati yuko Arabuni afanya kazi. Hata kama ni wewe mwanamke umeachwa nyumbani kwa miaka 6, utafanya nini? Si mtoto mdogo, you know whatever gonna happen there. So huwezi nitarajia tutafika pale uende ukatarajia huko nyumbani utaenda utapata kuna urecall kuna mwanamme ako hivyo free anakusubiria wewe toka uondoke miaka 6 yote, na ulimwambia unaenda miaka 2, lakini kwa sababu ya tamaa yako ya pesa, ulipoenda miaka 2 pesa umezitumia vibaya, kwa sababu umetumika. Nitasema hivyo, umetumika. How can you fanya kazi for all those years alafu bado still hiyo pesa yote unaipelekea family itumie ikule tu, hata wewe mwenyewe hakuna kitu cha umefanya. Ladies lazima mchangamke, ladies lazima mchangamke, especially those ladies who have traveled to Gulf countries, lazima mchangamke so that ukipata ile hela yako ambayo unaifanyia kazi unaitafuta, ile hela yako ambayo unaifanyia kazi unaitafuta, don't try to show off. Yani usijifanye uonekane nyumbani ya kwamba wewe ni bonge la bwana kiasi ya kwamba sasa hey, Amina amesafiri, Saumu amesafiri, nini, yaani wewe ni mwanamke nyumbani umesafiri, so uchange ile life nzima nyumbani. You cannot. You cannot. It's not possible. Na ukilazimisha utachange for some few minutes ama I mean for some few months ama for some few years. Na ukisharudi nyumbani ile miaka kidogo ambayo umebadilisha ile family, kwa sababu labda umebadilisha mavazi, chakula, vile vitu ambavyo ni temporary. Ukisharudi nyumbani msoto unaanza pale pale tena. So afadhali uangalie kile kitu ambacho wajua, in case of anything whatever happen hapa, maisha yakigeuka hapa, nikifutwa kazi ama family ikianza kuwa na vurugu, nikirudi nyumbani nitaanzia wapi? That's where we are supposed to think, all of us including mimi pia. Hizo ndio vitu ambavyo tunafaa tufikirie, lakini zile vitu za kwamba tufurahishe famili zetu ili wavae vizuri, wapeleke magari labda waenjoy. Of course tunaweza fanya hivyo, kila mtu anaweza fanya hivyo hapa Gulf, kwa sababu si watu wanalipwa, everyone can do that. Ulipe mshahara wako ni elfu ngapi, ulipwe, upeane family enjoy, watu waende shule kubwa kubwa, but mwisho wa siku utakuwa umejicreatia nini wewe kama wewe? We have to think that way. So guys, this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.